Sheikh anasema inna dina Allahi alladhi anzalahu ala sa'ira anbiyaihi wa rusulihi wahidun, hakika dini ya Allah ambaye amewatumia manabii wote na mitume wote ni dini moja. Wa in ikhtalafat ash-shara'i, hata kama ijapokuwa sheria zao zikawa ni tofauti tofauti, ikawa huyu kapewa hichi, yule kapewa kile, huyu hajapewa hichi. Fathammat tarabut, kuna mafungamano makubwa ya hii dini ya Allah. Wasilatun baina al-anbiyai wal mursalin alayhimus salam, kuna mafungamano baina ya manabii wa Allah juu yao amani. Ala rahmi min tabaudi al-azmani wa ikhtilafi al-awtani, pamoja na kwamba zama zao ziko mbalimbali na miji waliokuwa wanaishi inawezekana ikawa tofauti tofauti. Mimma yadulu ala anna al-ibadata lillahi amiqat al-judhur, kinachoonesha kwamba ibada zote za Allah misingi yake ni madhubuti. Qadimatun qidama tarikh, ni za enzi tokea muda mrefu. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, al-anbiya'u ikhwatun li'allatin dinuhum wahid wa ummahatuhum shatta wa ana awwalun nasi bi Isa ibn Maryam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, manabii wa Allah wote ni ndugu na ni wote ni kitu kimoja, dini yao ni moja, mama zao tu ndio wako tofauti tofauti. Nami nimefuatia baada ya Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kisha Sheikh akasema wa hadhihi faridatu alhajj, hii ni faradhi ya hija. Qad aqbalati bishauqiha wa jamaliha, hija imesha ingia kwa matashi yake na pia kwa uzuri wake. Birahmatiha wa maghfiratiha, imebeba hii haji rahma nyingi na imebeba maghfira mengi. Aqbalat litudhakkirakum bidini nabiyikum alladhi kharaja min biladi Masr, haji imekuja kuwakumbusheni dini ya baba yenu Ibrahimu alayhi salam aliyotoka katika mji wa Misri. Mutazawijan bihajar, pale alivyokuwa amemoa mama yetu Hajar, wallati waladat lahu Ismail alayhi salam, mama aliyemzalia mwanaye Ismail juu yake amani. Walamma gharat zawjata alula, pale alivyoona wivu ule mkewe wa mwanzo Sara, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, hamala Ibrahim Hajara wa radiaha liyajida linafsayhima fi wadin bila zar'in wala ma. Mke wa mwanzo alivyoona wivu kwa Hajar kwamba amepata mtoto na yeye hana mtoto, ikamlazimu Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam kumchukua Hajar, kumtoa katika mji wa Masri na kuondoka kumpeleka sehemu ambayo haina maji, haina chakula wala haina wakazi. Liyajida linafsaihima fi wadin bila zar'in wala ma. Tatufu Hajar sab'an falam tajidu ma'an lakin husnu tawakkuli wa thiqa billahi ja'alat min huwa min hadha almakan ma huwa afidat almu'minin. Baada ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam kumchukua mkewe na mwanaye Ismail alayhi salam na kuwaweka sehemu ambako hakuna chakula, hakuna maji wala hakuna chochote, na yeye akaondoka akawaacha. Basi huyu mama kwa ile thika yake, imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea kwake kuliko madhubuti kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kutufu na kuzunguka sehemu ambayo anatamani lau Allah amfanyie chochote angalau apate hata chakula au maji. Ndivyo Allah akaleta ule muujiza wa kupata chemchemu ya maji ya Zamzam, na ikawa Ni sehemu maarufu na maalumu dunia yote kwenda sehemu hiyo na kuikusudia kwa kufanya ibada. Wa amara Allahu nabiyahu Ibrahim wa ibnahu Ismail. Hapo sasa ndipo Allah akamwamrisha nabii wake Ibrahim na mwanaye ambaye pia naye ni nabii Ismail, aniyabnia baita, wajenge nyumba ambayo huwa ashraful buyuti wa a'dhamuha, ni nyumba tukufu na ni nyumba kongwe, wa awwalu makana lilibada, na ni sehemu ya mwanzo ya kufanyiwa ibada watu kuielekea na kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sehemu takatifu na ni sehemu tahara. Innahu baitullahi alharam, si nyingineyo ni nyumba ya Allah tukufu, Kaaba iliyokuwa tukufu. Lamma iktamala albina amara Allahu Ibrahim bin nida, walivyomaliza kujenga yeye na mwanaye Ismail, Nabiiullah Ibrahim na mwanaye Ismail walivyomaliza kujenga hii nyumba tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha au akamwamrisha Ismail awaite watu waje kufanya ibada katika hii nyumba tukufu. Allah alivyosema, waadhin fi nnas bilhajji yaatika rijalan wa ala kulli dhamirin min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum, waite watu wamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, watakujia hao waliomuitikia Allah katika hali mbalimbali. Wapo watakaokuja kwa kutembea kwa miguu na wapo watakaokuja wakiwa wapo katika vipando mbalimbali. Hii yote ni kwa ajili ya kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuanzia kipindi hicho ndipo ikaanza ibada ya haji na ibada ya umra. Kisha shekhe akaleta beti za shairi zinazosema wa min yaumiha wannasu yulabbuna nidaa rabbihim, tokea kipindi hicho watu wakawa wanaitikia wito wa Mola wao. Fi kulli alazmani walusuri, kila zama na kila nyakati. Mustashirina birahmatin min Allahi wa ridwani, wakiwa wanahisi rahma za Mola wao na radhi za Mola wao. Wa maghfiratin wa jinan, na wakiwa wanataraji kupata msamaha wa Mola wao na kulipwa pepo na Mola wao. Nazalu bi akrami mansuil, wamekuja kushukia kwa mtu ambayo ni mkusudiwa wa kuombwa. Wajudi manduia, na ni mtoaji kwa yule atakaye muomba. Allah darruhu rakaibun sarat bihim, Allah ana haki yake kwa wale ambao wamepiga masafa kumjia yeye kwenye nyumba yake tukufu. Tatwa alfaqari shasiatin, wanakata masafa kutoka mbali. Rahilu ila albaiti alharami wa qad shaja, wametoka mbali kujia nyumba tukufu ya Allah. Qalbun almutimu minhum man qad shaja, nyoyo ambazo zimenyenyekea na zimepondokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazalu bibabin la yakhifu naziluhu, wameshuka kwenye mlango ambayo huwa hapati hasara yeyote atakayefikia sehemu hiyo. Wa qulubuhum baina almakhafati warraja, na nyoyo zao zikuwa kati ya hofu na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh akasema qad ahsana man istajaba li rabbih, hakika amefanya wema yeyote yule atakaye kuwa ni mwenye kuitikia wito wa Mola wake. Wa ada fardhallahi alayhi, na akawa ni mwenye kutekeleza faradhi ya Mola wake ambayo ni fardhi ya haji na ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Kisha akaleta ushahidi kwa kusema walillahi ala nnasi hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni kwa watu lazima watekeleze wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah kwa yule atakayekuwa na uwezo. Surat Ali Imran. Sheikh akasema waqad ajma'at Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekubaliana umma wa Muhammad, kwa maana wanawachuoni wake, ala wujubi alhaji ala almustati, juu ya ulazima wa kwenda haji kwa yeyote atakayekuwa ana uwezo, ilaihi sabila, wa kuiendea njia hii. Bal dhahaba jumhuruhum ila annahu wajibun ala alfaruri wa fil hal, bali jopo kubwa la wanawachuoni wa Kiislamu wanaona ni lazima, tena ulazima huu utakapokuwa umefika kuwa na uwezo utekeleze pale pale pasipo kuchelewesha, kwa muda ule utakaokuwa umefika wa haji, wewe unalazimika uende haji. Wa anna man lam yahujja fahuwa ala khatarin adhim, na yeyote ambaye hakuhiji na ile hali ana uwezo, huyu yuko katika uhatari mkubwa, wa ithmun kabir, na anapata dhambi kubwa kwa kuacha kwenda kwake haji. Faqad ruya an Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab Allah muyaradhi, annahu qala laqad hamamtu an ab'atha rijala. Umar anasema kipindi cha ukhalifa wake, nimetamani nitume watu kundi ila al-amsari, kwenda katika miji mbalimbali au nchi mbalimbali, fayanzuru man kana lahu si'a, wakapekua na kuchunguza yule atakayekuwa na uwezo wa kwenda haji, walam yahujja, na akawa yeye ameacha kwenda haji na ile hali ana uwezo, an yadhribu alayhi aljizya, wakamlazimishe atoe jizya. Jizya ni malipo anayotoa asiyekuwa Muislamu kuchangia huduma ya inayoendeshwa na serikali ya Kiislamu, kwa sababu yeye hatoi zaka. Sasa Umar bin al-Khattab kipindi cha ukhalifa wake anasema, nimetamani niamrishe watu wakachunguze wale ambao hawaji haji, wakawaamrishe watoe jizia kama wanavyotoa wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Wao hawajaja kuhiji, na kuto kuhiji ni dalili ya kuwa wao si Waislamu. Anasema Umar ya kuwa ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, watalazimika watoe jizia kama wanavyotoa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao kitendo chao cha kuacha kuenda haji na ile hali wana uwezo wa kwenda haji, hawa si Waislamu, hawa si Waislamu. Rawahu Said bin Mas'ud, ameipokea hadithi hii Said bin Mas'ud. Ayuha almuslimun, Sheikh akasema enyi Waislamu, anna lilhaji inda Allahi manzilatan adhim, yule anayeenda hija ana nafasi na hadhi kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waradat biha sunna minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, hadhi hii na daraja hili limetajwa na dalili nyingi za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, alghazi fi sabilillah, yule ambayo anatoka kwa ajili ya kwenda kulipigania neno la Allah subhanahu wa ta'ala, walhaji walmu'tamir, na yule anaenda hija na yule anaenda umra. Umra ni hija ndogo, inakuwa haina msimu maalum. Ama haji ni kuanzia mwezi wa Dhulhijja na maandalizi yake tayari mwezi huu yameshaanza. Kwa hiyo yule anaenda jihadi na yule anaenda hija na anaenda umra, wafdullahi, hawa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja lako wewe unaenda hija, wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama vile leo hii, walillahi almathali al'a, mtu aitwe na kiongozi mkuu wa nchi au wa dunia, bila shaka atajihisi ana furaha, atajihisi amepata heshima kubwa na amepata hadhi kubwa. Sasa huu ni mfano wa binadamu kwa binadamu, lakini malikul mulk, mfalme wa wafalme ndio amekuita wewe, unakuwa ni mgeni wake kwa kutekeleza ibada ya haji na kutekeleza ibada ya umra. Anasema shekhe daahum, hadithi inaendelea inasema daahum faajabuhu, hawa wageni wa Allah, Allah amewaita kwa wito wa Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, na wao wakaitikia wito wa Allah. Wasaaluhu faatahum, na pia wakifika sehemu hiyo Wanakuwa ni wenye kumuomba Allah, na kwa kumuomba Allah sehemu hiyo Allah anakuwa yuko tayari kuwapatia. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii ameipokea Ibn Majah, Ibn Hibban, wa sahahu al-Albani fi Sahih al-Jami, na ameisahihisha hadithi hii al-Albani katika Sahih al-Jami. Qala sallallahu alayhi wasallama lirajuli thaqafi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia bwana mmoja katika ukoo wa Bani Thaqifa, amma khurujaka min baitika ta'ummul baita, ama kutoka kwako nyumbani kwako ukiwa unakusudia kwenda Baitul Haram, Baitullahil Haram, kwenda Maka kwenye kufanya ibada ya hija au umra. Fa inna laka bikulli wata'atin takhutuhu, wewe utapatiwa na Allah kila hatua utakaonyanyua kutoka nyumbani kwako kuelekea safari hiyo. Na sio tu hatua rahilatuka, sio tu hatua za miguu yako, hata kile kipando ulichokipanda kikiwa kinaenda, kama umepanda farasi, umepanda mnyama au umepanda hivi vipando vya kisasa, yaktubullahu laka biha hasana, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia kwa kila hatua jema. Hapo bado hujafika wewe kutekeleza hii ibada. Hatua tu za kutoka nyumbani kwako kwa masafa utakayokuwa umeyakata huko uliko nchini kwako mpaka ufike pale, kila hatua Allah anakuandikia jema. Hesabu kuna hatua gani kutoka nchini kwako mpaka ufike katika Kaaba tukufu? La shaka kuna mabilioni ya hatua, na kila hatua unaandikiwa jema, na jema tunajua jema moja ni 10. Kwa mabilioni ya mabilioni upige mara 10 10, unapata wewe umeandikiwa ujira mzito na mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio tu kuandikiwa jema, yamhu Allahu alaika sayyi'a, kila hiyo hiyo hatua Allah anakufutia ovu ulilolifanya, ima ukusudia au kwa bahati mbaya. Pia Allah kwa hatua tu za kwenda bado hujafika kufanya hiyo ibada. Wa amma ukufaka, ama kusimama kwako bi Arafa, katika viwanja vya Arafa, fa inna Allah azza wa jalla yanzilu ila samai dunya fayubahi bihim almalaika. Allah subhanahu wa ta'ala anateremka usiku huo, mchana huo, anajifakhirisha kwa malaika wake. Fayaqulu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, haulai ibadi, hao wote mnaowaona katika viwanja vya Arafa ni waja wangu. Jauni, wamenijia shu'afan ghubara, wakiwa wana hofu na wamechoka. Haya yote ni kwa ajili ya kutaraji malipo yangu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni ndefu, Sheikh anasema wafihi, na katika hiyo hiyo hadithi Allah anasema, ni hadithi al-Qudusi, kharajta min dhunubika kayaumi waladatuka ummuk, leo hii utaondoka hapa katika hivi viwanja vya Arafa pamoja na madhambi yako yote, Allah anakufutia, unakuwa ni msafi mtakatifu, ni sawa na vile ulivyozaliwa na mama yako ukiwa huna tone hata la dhambi moja. Hii ni Arafa, ukiwa wewe umesimama katika viwanja vya Arafa. Rawahu Tabarani, qala al-Albani hasanu li ghairi. Kisha Sheikh akasema, ibadullah, wallahu innahu mahrumun wa mahrum, hakika amekuwa ni mwenye kunyimwa au ni fungu la watu walionyimwa. Man atahu Allahu malan wa sihhatan wa qudra, yule ambaye Allah amempatia uwezo wa kuwa na mali, Allah amempatia, amekuwa na afya njema na ana uwezo wa kwenda katika kutekeleza hii ibada ya hija, afu yeye akabweteka akawa anavinjari wala hana hata mpango wa kwenda ibada ya haji. Mahrumu man taraka wasiyata habibana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni katika fungu lile la watu walionyima. Ni maneno ya Sheikh anasema ni fungu la watu walionyima, mtu ambaye ameacha kutekeleza wasia wa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, man arada alhajja falyastajil fa innahu yamradu almaridhu wa tadhillu dhalla wa ta'ridu alhaja. Inawezekana mtu akaugua, anaweza akaugua mtu, wewe umepata uwezo, una nafasi, una afya njema, ukaacha kwenda haji.
Wewe unatakiwa ufanye haraka, kwa sababu yaweza ukaugua, yaweza ikatokea hiyo mali ambayo ulikuwa umeipata ikapata maangamivu na majanga yoyote, ikapotea, au chochote kinaweza kikakufika katika haja ya kibinadamu, ukatumia kile ambacho ulikuwa umekipata, ikawa tena hauna uwezo wa kwenda haji. Sasa inapotakikana ni wewe pale utakapokuwa umepata uwezo ufanye haraka na kutekeleza wito huu wa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili uweze kuwa ni katika wale wanaotekeleza maagizo ya Allah pale wanapokuwa wameyapata. Huu ni muhtasari wa hutuba ya shekhe wetu, na yeye atahutubu muda si mrefu. Kama nimepatia basi ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama nimekosea au nimepunguza faminni wa minash shaitani wa na'iyadhu billahi min dhalik. Subhanallah wa bihamdi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi.